Kesi ya maombi madogo ya jinai inayowakabili Mwanasheria Mkuu wa Serikali Attorney General AG, Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma RPC na Mkuu wa Polisi Wilaya ya Dodoma OCD imeahirishwa baada ya washtakiwa hao kutofika mahakamani. Katika shauri hilo la maombi madogo ya jinai namba 25/2022, chama cha Chadema kimeiomba Mahakama Kuu kutoa amri juu ya mshtakiwa Twaha Mwaipaya kuachiwa kwa dhamana baada ya kushikiliwa siku kadhaa kinyume na sheria. Akizungumza nje ya mahakama leo Julai 5 mwaka 2022, wakili wa upande wa mashtaka Fredrick Kalonga amedai kuwa Jaji Dr. Adam Mambi amefanya busara kuahirisha kesi hiyo hadi zitakapokwenda mahakamani pande zote mbili.
Naitwa wakili Fred Kalonga, nipo na wakili Josephat Mbeba ambao tunamwakilisha mteja wetu Twaha Mwaipaya. Na kimsingi mteja wetu alikuwa au yupo chini ya mikono ya polisi kuanzia tarehe 30 Juni 2022, na baada ya kuona kwamba mteja wetu afikishwe mahakamani kama sheria inavyotaka, tuliwasilisha jana maombi ya kutaka apewe dhamana, kwa maana maombi ya writ of habeas corpus. Maombi hayo mimi pamoja na wakili wenzangu tuliyaleta na yaliletwa mahakamani na kusajiliwa kama maombi namba 25 ya mwaka 2022, na yalipangwa leo mbele ya Jaji Mambi, na tumewasevu upande wa Jamhuri kwa maana ya ofisi ya IGP, RPC na OCD na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini hakuna upande wowote kati ya hao wanne uliokuja mahakamani. Kwa hiyo zikawa ni busara za mheshimiwa jaji kwamba hatoweza kuendelea na maombi haya kwa sababu upande wa serikali haupo, na kwa sababu kesi inahusu upande wa serikali hatoweza kuendelea. Na tukamwomba mheshimiwa jaji basi tuje kwa ahirisho fupi la kesho au saa 9 leo. Mheshimiwa jaji akatuambia kwamba anakwenda safari na tarehe ya karibu atakayekuwepo ni tarehe 11 siku ya Jumatatu. Kwa hiyo hicho ndio kwa ufupi kilichotokea mahakamani leo.
Upande wa washtakiwa hawajafika. Labda mliwapelekea hati ya wito wa mahakamani na wali respond vipi?
Wamepewa hati ya wito wa mahakamani na kila mmoja amesaini kwa nafasi yake, na ofisi zote kuanzia IGP, RPC, OCD na mwanasheria mkuu wa serikali wote wamesaini na kuweka mihuri yao, na tumewasilisha uthibitisho huo mahakamani, lakini hakuna aliyetokea hata mmoja.
Hakuna sababu zozote ambazo wamezitaja kwa nini hawajafika?
Hakuna sababu zozote, ndio maana tulikuwa na press kwamba tusikilizwe upande mmoja, lakini mheshimiwa jaji busara zake ndio zimemuongoza kwamba tusikilize wakiwa pande zote wawili siku ya Jumatatu.
Kwa hiyo kwa upande wenu, kwa mteja wenu, kitu gani kinaendelea?
Tuta disclose hapa, lakini bado harakati za kuendelea kupambana zinaendelea, na mteja wetu ametuhakikishia kwamba we are in the right track na tunaendelea kupambana kuhakikisha haki yake ambayo ipo wazi inapatikana.
Na labda polisi wanamshikilia kwa makosa gani?
Hawapo certain sana na hatujapewa full access ya kuzungumza naye, lakini kwa ufupi tu tulisikia sikia na yeye akawa amesema kwamba alihojiwa kuhusiana na posti yake moja aliwahi kuposti kuhusiana na bei za umeme, ni vitu kama hivyo hapo. Na hakuna kitu ambacho ni grave ambacho amekifanya zaidi ya maoni yake aliyoyatoa anavyodai mteja wetu.
Asante.
Pale ndani umeonyesha kuongea kwamba mjui alipo, na leo mnataka mmekuja mahakamani. Mnafikiri kitu yani mnahisi yuko wapi mpaka sasa?
Hoja anashikiliwa, sio kwamba tujue. Hoja anashikiliwa, hasa sababu za kumshikilia au nini kinawafanya wamshikilie mpaka leo kinapaswa kusemwa na upande wa pili ambao tumewashtaki kuanzia IGP, RPC na OCD, ila kumuona kwamba yupo kituo gani, yupo Central Police Dodoma.
Na yuko salama?
Kuhusiana na usalama, hilo ni jambo la jamhuri kuthibitisha. Sisi tunatetea uhuru wake. Tunaamini uhuru wake unaanzia, usalama wake unaanzia na uhuru wake akiwa katika huru, sio kwenye mikono ya polisi.
Samahani, ni shauri namba ngapi? Hebu tukumbushe.
Ni shauri Miscellaneous Criminal Application namba 22 ya mwaka 2022.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Eh?
Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.